Kwa majina ni Abdallah Juma, assistant coach Polisi Tanzania. Kiujumla timu iko vizuri, kiufundi, kimbinu, kisaikolojia iko vizuri. Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Biashara na tuna uhakika tutafanya vizuri kwa sababu pointi za kesho ni muhimu sana kwetu ili pia tuweze kumaliza tukiwa na pointi 19, ikiwa pia ni mwanzo mzuri au mwendelezo mzuri wa raundi ya pili. Mimi naweza kusema game za ugenini ni ngumu, sio kwa Polisi tu, kwa mtu yeyote. Game za ugenini zinakuwa ni ngumu, lakini kipindi ambacho tunakipitia sio timu ya Polisi tu, timu nyingi tu ugenini pia game zinakuwa ngumu. Lakini pia kesho tuko nyumbani, maana yake pia tuna washabiki wa kutosha. Tumeona kwenye game karibu 3 4 ambayo tumecheza nyumbani, mwitikio umekuwa mkubwa na watu pia wanaisupport timu yao ya Polisi. Ukizingatia pia viongozi wa Polisi wanakuwepo kwenye mechi kama hizo, inakuwa pia ni hamasa tosha kusababisha pia kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo sina shaka na hilo kuhusu kesho tuna uwezo wa kufanya vizuri. Tumefanya usajili japo ni mdogo, lakini watawaona uwanjani aidha game ya kesho au ya raundi ya pili. Kikubwa niseme Polisi ni ya Watanzania wote, lakini naweza kusema nyumbani ni Kilimanjaro. Kwa hiyo wana Kilimanjaro wafike pia waione timu yao uwanjani, lakini pia itakuwa ni washabiki wa 12 kuhakikisha kwamba matokeo yanaweza kupatikana vizuri. Wasiwe mtaani tu wanahadisiwa Polisi kwa hivyo au inacheza hivi, waje tu waone uhalisia wa Polisi ikoje. Tunawakaribisha sana, watapata burudani na watajutia muda wao kuja uwanjani kesho. Nina majeruhi mmoja tu, wengine wote wako vizuri.
Kwa majina naitwa Christopher John, ni golikipa wa timu ya Polisi Tanzania. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa pumzi na wachezaji mpaka sasa hivi kama ticha alivyosema tuna majeruhi mmoja aliyoumia jana, lakini kwa sisi morali tuliyokuwa nayo ndani ya uwanja tunaamini kesho tunawafurahisha wanamoshi Kilimanjaro. Kwanza ni kutoe hofu kwamba sisi Polisi lazima tubaki ligi kuu, tutubaki championship, lakini kwa msimamo ulivyokaa pale juu tuna imani na sisi tunapambania zile nafasi za juu. Kwa hiyo tuwatoe hofu mashabiki zetu kwamba sisi lazima tupambanie hichi kilichopo mbele yetu. Tuna uwezo pia wa kupanda, kwa hiyo tutapambana kwa jasho na damu. Tunawashukuru kwa sababu mwitikio ni mkubwa kuanzia sasa. Yaani kwa nyuma mechi tatu zilizopita mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Tunaomba endelee hivyo hivyo katika mechi yetu ya kesho. Mungu ajalie uzima, tunachukua pointi 3 inshallah.
Awali ya wote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kusafiri kutoka nyumbani salama na kufika katika kituo cha mchezo salama. Sisi kama Biashara tumekuja kwa ajili ya kucheza mchezo wa ligi. Matumaini yetu ni kushinda mchezo huo kwa sababu tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo. Mashabiki wa Biashara wasikate tamaa kwa timu yao kwa sababu tuko katika mchakato wa kuiweka vizuri. Sisi kama Biashara tunajulikana ni wazoefu katika kazi hizi na tutajiweka katika nafasi yetu ambayo tunaitaraji kuwepo bila wasiwasi wote. Maingizo mapya yapo na ili kuimarisha kikosi tumeweka maingizo mapya zaidi ya 15 kwa ajili ya kufanya kikosi kuwa kizuri. Tumekuja vijana 25 wote katika afya nzuri kwa ajili ya kupambana na mchezo wa kesho.
Kwa majina naitwa Wagana Pascas, ni mchezaji wa Biashara United ya Mara. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Polisi na tunatarajia kupata ushindi kutokana na maandalizi ambayo tumeyafanya na maelekezo ambayo walimu wametupatia. Tunategemea kupata ushindi na kuchukua pointi 3 katika mchezo wa kesho. Tumefanya mazoezi kwa pamoja, maingizo yapo, tumekuwa tukitrain ndani ya wiki 2, kwa hiyo na nice combination imepatikana na mwalimu kutokana na maingizo yaliyoingia. Kwa hiyo mwenyewe ataona atamtumia nani, amtumie nani ili apate muunganiko.